Jana Diamond Platnumz alikuwa na show huko Guinea Conakry ambako alikuwa ameenda kwa ajili ya show yake kutokana na ratiba yake jinsi ambavyo inaonyesha, au sio? Sasa tuliweza kuona mapokezi yake, lakini kwa namna moja au nyingine show yake ilikuwa inapigwa usiku. Kwa hiyo leo ndo video ambapo tumeweza kuzipata au zimeweza kutufikia mikononi. Kwa hiyo na sisi tukaona sio mbaya, sio kesi, hebu ngoja tuje tushare hapa hizo video uziweze kuona kwamba jinsi gani ambavyo show ilikuwa, the way ambavyo performance ilikuwa, ni show fulani vya kibabe sana. Kama ambavyo Diamond Platnumz kila siku waga watu wanasema, lakini pia yeye mwenyewe anasema kwamba akipanda jukwaani ni moto wa kuotea mbali, au sio? Nigeria walimbatiza jina la Electricity atakapopanda jukwaani, Mr Electricity, yani manake kasi yake ni kama vile umeme jukwaani. Na unakumbuka kwenye ile show ambayo alienda kupiga huko Dubai, design kama watu wengi sana waliweza kushangazwa na kasi ya huyu jamaa kwenye jukwaa. Si mtu fulani wa kuremba, ni mtu fulani wa kufanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo kwenye show yote ambayo anakuwa anapiga, basi tegemea majibu positive na sio majibu negative. Sasa mimi ni sio mwongeaji sana, hebu tutazame video ambazo zinaonyesha show yake jinsi ambavyo ilikuwa huko Guinea Conakry ambako jana alikuwa, na tuje tuangalie kwamba watu wanasemaje kuhusiana na hii show, the way ambavyo alipiga, au sio? Kama nilivyokuambia kwamba Diamond Platnumz ni Mr Electricity kwenye jukwaa, ni mtu fulani hivi ambaye watu wanasema ana pumzi ya mbwa. Hebu tuitazame video alafu then tuje tuangalie maoni ya watu. Sasa kama ambavyo umetoka kuitazama show hiyo, ndo show ya Diamond Platnumz jana huko Guinea Conakry ambako alikuwa na perform, au sio? Na umeweza kuona jinsi ambavyo watu walivyo na vibe. Unajua hili vibe si kwamba limepatikana pale ambapo Diamond Platnumz alipanda jukwani, hapana. Hili vibe lilianzia toka tu Diamond Platnumz aweze kuwasili hapo Guinea Conakry. Design ukiangalia barabarani kulikuwa na mabango mengi kweli yanaonesha Diamond Platnumz leo yuko hapa nchini. At the same time tuliweza kuona ni watu ambao hawajui lugha ya Kiswahili, lakini the way ambavyo wanaufagilia, the way ambavyo wanaupenda mziki wa Diamond, unaweza ukasema kwamba wanajua nini kilichoimbwa, lakini ni watu ambao hawajui kabisa Kiswahili. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Diamond Platnumz tunaweza kusema kwamba anajitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba lugha yetu ya Kiswahili inafika katika mataifa mbalimbali. Na sasa hivi mziki wowote ukipigwa wa Diamond Platnumz huko nje ya nchi, watu wanakuwa na hamsha hamsha kwa sababu ya lile vibe lake. That's why kila siku anasema kwamba yeye anajitahidi kutengeneza nyimbo ambazo zinakuwa zinalenga masoko tofauti tofauti na sio tu kudili na Bongo Flava kwa sababu ya show kama hizi, au sio? Kwa sababu ukiwa katika nchi za watu lazima upige radha sometime ambayo wanaipenda, sio tu radha za kibongo flava kila saa kila saa kila saa, watu wanachoka. Kwa hiyo mtu kama amelipia pesa yake amekuja pale kula burudani, lazima umpatie radha ambayo anaipenda. Ndio maana sometime anapiga ngwasuma, au sio? Naposema ngwasuma ni mziki fulani vya Kikongo wa kukata viuno kweli kweli, unanenguka. Ni kama vile tu unavyoona singele, lakini ngwasuma maana yake ni miziki zile za Kikongo. Naposema ngwasuma, nadhani wale ambao wanajua nini maana ya mziki watakuwa wananielewa, au wanaojua aina mbalimbali za mziki watakuwa wananielewa. Sasa hivi ukitazama anatamba sana na Yope Remix kwa sababu ni mziki ambao Unahamsha hamsha, au sio? Ya, ni mziki ambao kwanza watu wanaonekana kupenda, watu wanaonekana kufagilia sana. Kwa hiyo ndio maana ameamua kwenda na hiyo kasi. At the same time watu wanapenda sana mziki wa Baba Lao kutokana na, unajua Baba Lao ni remix, au sio? Ijapokuwa yani alifanyia remix, alichukua flow ya jamaa fulani hivi ambaye aliimba huo wimbo wa Baba Lao kwao. Alafu then Diamond Platnumz akaubadilisha, ndo ikaja hicho chuma cha Baba Lao. Kwa hiyo huu wimbo na wenyewe asili yake si ndani ya nchi, ni huko nje ya nchi. Kwa hiyo unakuta hata huu mziki pia vibe ambalo huu mziki unalo, unakuta watu wanafagilia kweli kweli. Show yake ilikuwa ni show ya kibabe. Mapokezi yake yalikuwa ni mapokezi ya kibabe. Tunaweza kuona watu walivyofurika barabarani. Unaweza hebu imagine tu kwamba ni Mtanzania ambaye alikuwa zero kabisa, au sio? Lakini sasa hivi yupo katika engo fulani hivi ambayo si ya kuongeleka. Unaweza ukaimagine kwamba mtu anafika kwenye nchi za watu ambako hawamjui, hawajui nini, lakini tu anapenda muziki wake. Unaweza kuona mapokezi ambavyo watu walifurika barabarani. Ni watu walikuwa ni wengi sana, si wa mama, si wa baba, si wazee, si wa bibi, wala si vijana, wote wanampenda Diamond. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo huyu mtu anapendwa kwenye mataifa ambayo mziki wake unafika. Sasa hivi jina lake anachong'ang'ania ni kwamba liwe la kimataifa zaidi kuliko kuwa tu la kibongobongo. Alafu then likisha kuwa la kimataifa basi apate fursa zingine za kwenda kufanya kazi na wasanii wakubwa, au sio? That's why tarehe 21 mwezi wa 8 mpaka tarehe 21 mwezi wa 9 atakuwa na tour huko Marekani ambako ata make connection mbalimbali, au sio? Ameshatoa wimbo na Rick Ross, ameshatoa wimbo na Ne-Yo, ameshatoa wimbo na nani huyo Morgan. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikatimia ndoto zake za kufanya wimbo na wakina Chris Brown, wakina Beyonce, wakina Rihanna, au sio? Wakina Jay-Z, wakina 50 Cent, watu wengi sana ambao Diamond Platnumz ana wish one day afanye nao ngoma. That's why anavo mziki wake unavyopena kwenye mataifa mbalimbali unakuta anafurahi sana. Ndio maana hata akienda kwenye show basi hawaangushi. Na kutokana na kwamba kwenye show mbalimbali ambazo Diamond Platnumz anakuwa akijaza na the way ambavyo anawapa watu burudani, kwa hiyo unakuta watu ambao wako katika nchi fulani wakitazama zile video, unakuta wanakuwa na hamsha hamsha ila kumsubiri na kuona the way ambavyo anaweza na wenyewe akawa entertain, au sio? Yeah. Kama huko Guinea Conakry naweza kusema kwamba kama si mara yake ya kwanza basi ni mara pili, lakini yani ndo mara yake ya kwanza kwa sababu sijawahi tena kuona show ya Diamond akipiga huko Guinea Conakry. Lakini unaweza kuona mtu ambaye amekuja kwa mara ya kwanza, the way ambavyo anampokea Tanzania ni mtu ambaye anafahamika pale, au sio? Yaani Tanzania ni msanii mkubwa wa pale, lakini ni msanii tu ambaye ametokea Tanzania huko Bongoland ambako watu wengi wanamlinganisha na wasanii ambao hata wana majina, au sio? Yaani wasanii wachanga kabisa, lakini Diamond Platnumz analinganishwa nao huku kwao, lakini huko nje wanamchukulia katika engo ambayo ni tofauti kabisa, engo ambayo ni ya msanii ambaye ni mkubwa sana. Show yake nimeweza kukuletea hii hapo kama ambavyo umeiona. Ni somo mwongeaji sana, unaweza ukashusha comment yako hapo chini na mimi kaja kapita nayo. Kutokana na hii show the way ambavyo ameifanya, ni show fulani vya kibabe kweli kweli. Nimeweza kuona maoni ya watu ni mengi sana na wengi wanasifia, au sio? Wengi wanasifia japokuwa kuna wachache ambao wanapondea. So unajua tena wanasema utakapofanya kizuri usitarajie kila mmoja atakusifia. Kuna mtu atakusifia, lakini pia kuna mtu ambaye atakubodha, au sio? Kwa hiyo wapo timu pinzani ambao wamebodha, lakini kuna watu wengi ambao wamesifia. Una maoni gani kuhusiana na hiyo show? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama wewe ni mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.